Katika maisha unapaswa kujifunza kuachilia mambo. Kuna watu unapaswa kuwaacha waende, waende kwa amani, ili moyo wako ubaki na kile ambacho unapaswa kuwa nacho. Moyo wa mwanadamu umeumbiwa kuwa na wa kwanza na kuwa na wa mwisho, ambaye anaitwa Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho. Anapaswa kukaa kwenye moyo wako, na yeye anatosha ili aweze kuwavuta aina ya watu ambao wanafaa sana kwenye maisha yako. Mwache aende kwa sababu atakuumiza. Mwache aende kwa sababu hakuumbiwa wewe kuwa naye. Kuna watu unawashikilia kwenye maisha yako, lakini wanaendelea kuwa mwiba kwenye moyo wako. Kuna watu unaendelea kuwashikilia, lakini wameendelea kuwa mkuki, wameendelea kuwa silaha kali inayokutesa moyo. Mwache aende kwa sababu utatua mzigo kwa ajili ya maisha yako. Mwache aende kwa sababu utaanza kuijenga historia yako mpya tena, ambayo Mungu ameikusudia ya kwamba uwe nayo. Mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, jitathmini. Tambua ya kwamba una muda mchache sana kuishi hapo ulimwenguni. Hauhitaji mizigo kwa sababu mizigo inabebwa na Kristo peke yake. Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anayetupumzisha mizigo yetu ni Kristo. Mzigo wako unaokutesa moyo haupasi kumpa mume wako. Mzigo unaokutesa moyo haupasi kumpa mke wako. Mzigo ambao unakuumiza moyo haupasi kumpa boyfriend na girlfriend wako. Haupaswi kumpa rafiki yako kipenzi unayempenda. Hata wao pia wanachoka na muda mwingine hawawezi kubeba mizigo yetu. Na kukumbusha, mwache tu aende. Itakupa shida sana wakati mwingine ukitamani watu wabebe yale ambayo unapitia. Wakati mwingine tunatamani sana tufarijike, lakini wanaotuzunguka wanatuumiza moyo. Tunalala nao, tunaamka nao, tunafanya nao kazi, tunawaamini, lakini mwisho wa siku wanatuacha. Leo nimekukumbusha, mwache tu aende. Unajua ulimwengu unazunguka na kila siku dunia inazidi kwenda mbele. Hakuna saa ambayo inarudi nyuma. Wakati wote saa inaenda mbele. Hakuna ambaye anaongezeka kwenda chini, wote tunapanda juu. Ikiwa na ishara ya kwamba pale ulipoishia na unapoelekea, Mungu alikusudia kwamba kuna jambo jipya anatamani kufanya kwenye maisha yako. Inawezekana ni miaka 5, miaka 10 mpaka 15 ambao umekaa na aina ya watu ambao wamekuwa wakizuia matokeo yako ya maisha yako kwa ajili ya wewe kusogea mbele. Lakini kwa sababu umewang'ang'ania, Mungu ameshindwa kufanya jambo jipya. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Hii ni sauti ya Mungu, ya Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu. Anakukumbusha, mwache tu aende. Kwa nini aende? Kwa sababu amezuia maono yako na ndoto yako. Kwa nini aende? Kwa sababu anazuia kitu chako ambacho kinafaa kwenye maisha yako. Kuna watu unawang'ang'ania ni Yuda Iskarioti. Kuna watu unawang'ang'ania ni kina Sauli. Kuna watu wang'ang'ania ni kina Nebukadneza. Kuna watu unawang'ang'ania ni kina Nimrod. Kuna watu unawang'ang'ania ni kina Adolf Hitler. Kuna watu unawang'ang'ania ni kina Benito Mussolini. Kuna watu unawang'ang'ania ni magaidi, makatili, na bado unaamini ya kwamba anaweza akabadilika. Kuna watu wengine Mungu aliwakusudia ya kwamba watakuja kubadilisha mioyo yao baadaye, baada ya yeye mwenyewe Mungu akiwabatiza kupitia Roho Mtakatifu kupitia moto. Lakini si kitu chepesi au si kazi yako kumbadilisha mtu. Anayebadilisha Mungu ni yeye mwenyewe, ndiye aliyekusudia. Lakini kumbuka ya kwamba Mungu huwabadilishage watu wote. Kuna watu ambao watakufa kama jinsi walivyo. Wapo hivyo, wataendelea kuwa hivyo. Walikubali kushuka mabaya na kung'ang'ania maovu, kwa hivyo wataendelea kuwa hivyo hivyo. Na kukumbusha tena, mwache tu aende. Ni kweli kabisa ulikuwa unampenda, ni mpenzi, ni handsome boy, anavutia, alikuwa anatafuta fedha, lakini imefika wakati moyo wako umefika mwisho. Mungu anakukumbusha, anasema mwache tu aende. Ulikuwa unampenda, ni mrembo ambaye alikuwa anavutia kwenye maisha yako. Ulitamani kukaa naye, uweze kujifunza vitu vingi, lakini pia ulipenda uanzishe naye maisha ili uweze kwenda naye. Lakini Mungu alitazama, kwa sababu Mungu anatazama kama tai, anaona mbali sana.
Mungu ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu ambaye anatupenda, ni Mungu ambaye anatujali. Wakati mwingine maumivu yenye maumivu yanasaidia sana kuponya nafsi yako kwa siku ya kesho. Mungu anaipenda kesho yako kuliko leo yako, kwa sababu najua leo umebeba mzigo mzito, lakini siku ya kesho natamani iwe ni siku ya tofauti sana. Mtumishi wa Mungu, jitahidi, kubali kutua mzigo, kubali kuanza upya tena. We ni mtu wa tofauti na ni mtu wa kipekee. Kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia ukifanya ndani ya masaa 24, lakini pia kuna kitu ambacho unatakiwa kukifanya kabla hujaondoka duniani. Sasa hicho kitu ambacho unatakiwa kukifanya ndani ya masaa 24, lazima ujitahidi kukubaliana na kuachilia aina ya watu. Moyo wako una vitu vingi, lakini kubali kutua mzigo. Mzigo uliobeba ni mzito, utakumaliza nafsi. Kubali tu kuachilia ili uanze upya tena. Mungu anajua ya kwamba mambo ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Mungu anakuambia ya kwamba katika maji mengi hayatakugharikisha, moto hautakuteketeza. Mungu anasema ya kwamba atafanya jambo jipya. Je, hautaliona sasa? Na hilo jambo jipya ni mpaka uachilie. Umewashikilia watu mara ngapi kwenye maisha yako? Ni mama mkwe, ni baba mkwe, inawezekana ni boyfriend, ni girlfriend aliyekuumiza katika maisha yako. Inawezekana ni rafiki yako uliyemwamini sana, ukashirikiana naye mambo mengi, lakini mwisho wa siku amekuachia majonzi na mateso. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, kubali tu kuachilia. We ni mtu wa thamani, we ni mtu wa kipekee. Mungu amekusudia jambo jipya. Hatamani upotee, hatamani ubaki nyuma. Yeye alikusudia jambo jipya kwenye maisha yako na anajua unakuelekea. Kubali kuanza upya tena. Ni kweli huyo mtu alikupa mimba na amekuacha, amekutelekeza na mtoto, lakini kubali kumwachilia. Utateseka mpaka lini? Kuna watu wengine umewashikilia, wameshaendaga kwenye makaburi, lakini mpaka leo umeong'ania. Ni kweli ulikuwa unampenda baba, ulikuwa unampenda mama, hayuko. Kubaliana na kuanza upya tena. Maisha yanaumiza sana, lakini katika kuumia kwetu tunapata tumaini katika Kristo. Anasema amani niwapayo mimi si kama ulimwengu wapavyo. Amani ya kweli inatoka kwa Kristo, haitoki kwa wanadamu, haitoki kwenye fedha, haitoki kwenye mali, haitoki kwenye umaarufu na kujenga majina, haitoki kwa sababu umeenda mahali pazuri sana ambapo labda kwa namna moja nyingine patakufanya utakuwa sawa. Amani tunayoipata kutoka kwa Kristo ndio tumaini letu la maisha yetu ya baadaye. Na kukumbusha tena, mtumishi wa Mungu, kubali kumwachilia, mwache tu aende, mwache aende kwa sababu unajenga maisha mapya. Mwache tu aende ili uanze upya tena. Mkubali tu aende kwa sababu we ni mtu wa tofauti. Ithamini sana nafsi yako na maisha yako. We ni mtu wa kipekee, kesho yako ni bora. Na mimi ninakukumbusha tena, mwache tu aende. Ukimwachilia utajenga jambo jipya. Jina langu ni Lambert Bayana na hii ni Lambert Bayana Global Network.